Bwana, siku zote wanasema mwenye bahati habahatiki, kwa sababu tumeona bidada Anjella baada ya kufanya cover tofauti tofauti na kuziposti kunako ukurasa wake wa Instagram, basi siku yake ya bahati naweza nikasema imefika, kwa sababu tumemwona akiwa Konde Gang anatabasamu, japokuwa tumeona akiwa analia anatoa machozi ya hapa na pale, lakini mi naweza nikasema ni machozi ya furaha kabisa kwa upande wake, kwa sababu hakutegemea kama ipo siku atakaa meza moja ama kiti kimoja yeye na Harmonize wakapiga story kama ambavyo walikuwa wanapiga, lakini pia Harmonize kuonyesha nia ya kumuhitaji bidada Anjella waweze kufanya naye at least korabo ya nyimbo yao hata moja, japokuwa watu wengi walikuwa wanategemea leo huenda Harmonize akamtambulisha rasmi bidada Anjella kama queen wa kwanza kuwepo kwenye Konde Gang. Kama tunavyofahamu ni kwamba Konde Gang mpaka sasa hivi licha ya kusaini wasanii wa aina tofauti tofauti wengi, lakini haijawa na bidada hata mmoja mpaka sasa hivi. So tumeona bidada Anjella leo alikuwepo katika kota za Konde Gang, lakini pia utani tofauti tofauti ulikuwa ukiendelea pale. Unajua Ibra bwana ameamua kuonyesha feeling zake mbele ya bosi wake, ameamua kuonyesha hisia zake mbele ya uongozi wa Konde Gang. Bwana, kuna mambo yanaendelea, lakini pia nitakwambia hapo mbele kitu gani ambacho mtu mzima Ibra amekionyesha mbele ya uongozi wake juu ya bidada Anjella. Anjella bana ameonyesha kipaji cha tofauti sana, licha ya kuwepo na watu wengi ambao wanajiposti sana wakiimba kwenye akaunti zao za Instagram, kuto kuchukuliwa uzito kama ambao amechukuliwa bidada Anjella. Lakini pia Anjella naweza nikasema ilikuwa ni siku yake tu ya bahati. Hizi mambo za kuchukuliwa ama kupendwa ama kueleweka, naweza nikasema hivyo, baada ya mtu yoyote ama msanii kuposti nyimbo yake kunako ukurasa wa Instagram ama kuposti kunako YouTube na kuonekana na msanii mkubwa and then kuhitajika ama kutafutwa, hivi karibuni vimekuwa vitu ambavyo vinatokea sana, na hii huenda ikawa inspire sana hawa underground wote ambao wanafanya mziki huu wa Bongo Flava kujituma zaidi kuposti mizigo yao kunako akaunti za Instagram, kwa sababu juzi juzi hapa tuliona kuna jamaa ambaye ameimba nyimbo akimsifia sana Platnumz Diamond, na baadaye Platnumz mwenyewe alisema kwamba anamuhitaji huyu jamaa popote alipo aweze kuonana naye, aweze kupelekwa katika ofisi za Wasafi pale Mbezi Beach. So hivi vitu vya kuposti posti kidogo hivi sasa zimekuwa kama zinawasaidia sana hivi hawa underground. So huyu bidada Anjella pia huenda akawa inspire watu wengine wengi sana, kina dada na jamaa wengine tu ambao wanafanya muziki huu wa Bongo Flava ama wataalamu wa kuimba hizi cover, wakaendelea kuziposti posti sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, kwa sababu matunda ambayo ameyapata Anjella huenda yakawavutia zaidi mtazamaji. Anjella mpaka sasa hivi yuko pande za Konde Gang. Leo Harmonize amesema kwamba anahitaji kufanya kolabo moja na Anjella, lakini pia huenda siku zinavyozidi kwenda akavutiwa zaidi na Anjella na akashawishi uongozi wa Konde Gang waweze kumsajili pale Konde Gang bibie Anjella. Kama hujui ni kwamba Harmonize amedai kwamba alijaribu kumshawishi mtu mzima Jembe ni Jembe, lakini pia na watu wengine waweze kumchukua bidada Anjella ili afanye naye kolabo. Kama unavyojua ni kazi ngumu sana kati ya underground kufanya kolabo na msanii mkubwa, lazima kuwe kuna ushawishi wa aina nyingi sana, lakini Anjella ameliokota dodo, naweza nikasema chini ya mnazi. So hii ni bahati ambayo hataki kuichezea, lakini pia nafikiri uwezo wake wa kuimba ameuonyesha live pale maeneo ya Konde Gang alipoambiwa aimbe cover mbili tatu. Amepiga ngoma moja ya Ruby kama sikosei, ameifanya vizuri sana, wao wakaipenda, lakini pia baadaye akatupigia cover nyingine, ilikuwa ni nyimbo nafikiri ya Nandy kama atakuwa sikosei, ameipiga vizuri sana. Na Harmonize akasema alikuwa anatamani kufanya nyimbo na kina dada ambayo alikuwa anatamani kumweka mwanamke, lakini alikuwa hajui amweke nani kwa sababu ana urafiki na wasanii wa kike wengi sana tofauti tofauti kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya East Africa.
Okay, mpaka kule Nigeria au vipi bana, na alitutajia kina Yemi Alade, kina nani nani wengi sana. So akasema nilikuwa sijui nimweke nani, lakini baada ya kuona hiki kipaji nimeamua nimweke Anjella. So Anjella ndo talking town sasa hivi au vipi bana, kila mtu anamzungumzia yeye tu. Naweza nikasema amekuwa na bahati sana. 2021 Januari hii ndo mwanamke wa kwanza ama msanii wa kike ambaye ameanza na Harmonize. So tayari watu nimeona baadhi ya comment wameanza kumshirikisha Anjella na Zuchu bana. Unajua Bongo kuna mambo mengi sana. So wapo watu wanaamini kwamba Anjella huenda ndo ikawa kiboko ya Zuchu, lakini pia ndo ikawa njia nzuri ya Harmonize kuamua kukompiti na Platnumz Diamond. Na Harmonize amesema kwamba Konde Gang siku yoyote unaweza ukasikia hata ina wasanii 20, yeye haoni shida. Lengo si kuwafanya washindane kuishi sijui huyu anafanyaje, lakini lengo ni kuwasaidia wasanii wengine wote waweze kufika mbali. Kama itakuwa sio kifedha, basi uwezo hata wa kushoot video, kurekodi na vitu kama hivyo hapo kutoka Konde Gang. So bidada Anjella mpaka sasa hivi hajasainiwa rasmi under Konde Gang, lakini soon huenda akasainiwa ama huenda tayari ni vitu tu vinafichwa fichwa. Baadaye naamini siku si nyingi tutatambulishwa kwamba huyu ndo queen wa kwanza kuwepo Konde Gang, na naamini kabisa Anjella hataichezea chance hii ya kuwepo Konde Gang, mtazamaji. So watu wanajiuliza vitu vingi sana. Ni kweli kwamba amechukuliwa kwa ajili ya kufanya collab tu ama kuna vitu vingine tayari ameshakuwa signed, lakini tuendelee kusubiri. Mtu mzima Ibra bwana amedai kwamba amepata mchumba pale Konde Gang na ni kauli ambayo aliitoa mbele ya uongozi wake wa Konde Gang kwamba mchumba na vitu kama vile pale. Nakumbuka aliongea kwamba da, nimepata mchumba, afu country akawa kama anampiga hivi kwamba da, umeanza mambo fulani. Ilikuwa ni masiara mazuri, lakini huwezi jua bwana, huenda ndo hisia za kweli ameamua kuzitoa Ibra juu ya bidada Anjella kwamba nimepata mchumba au vipi bwana. So tuendelee kutazama Gospel Unlock. Mimi naitwa Samba, hadi time nyingine.